Katoliki. Katika maandiko matakatifu tunaposherekea sherehe ya UTATU MTAKATIFU tunapata msaada mkubwa sana kuelewa juu ya UTATU MTAKATIFU. Leo ningependa nikuoneshe sehemu ndogo tu ya maandiko matakatifu inayozungumzia UTATU MTAKATIFU, hasa ile sehemu inayotoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 35, ambapo tunaona Bikira Maria akipewa ahadi ya kumzaa mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo. Tukisoma sura ya kwanza aya 34 hadi 35 tunapata maandiko haya kwamba Maria akamjibu, yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Haya maneno ya malaika yanadhihirisha wazi kwamba yupo Roho Mtakatifu ambaye nafsi ya tatu ya UTATU MTAKATIFU, yupo Mungu Baba ambaye nafsi ya kwanza ya UTATU MTAKATIFU, na Mungu Mwana ambaye nafsi ya pili ya UTATU MTAKATIFU. Hivyo basi, Mkristo mwenzangu, ni vema basi siku ya leo tuyatafakari maneno haya yatusaidie ili imani yetu katika UTATU MTAKATIFU izidi kupata kina na izidi kutuletea mwanga katika maisha yetu haya ya dini. Asante sana kwa kunisikiliza.